Hii ni Simamia Profile na leo tunakuletea taarifa kwa undani kabisa kuhusiana na msanii Vanessa Mdee ali maarufu kama Vee Money. Vanessa Mdee ni msomi wa chuo kikuu mwenye shahada ya sheria, lakini aliweka pembeni shahada yake akaelekeza nguvu kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Vanessa Mdee maarufu kama Vee Money alizaliwa Juni 7, 1988 jijini Arusha. Ni msanii wa muziki mwenye talanta nyingi zikiwemo za kuandika nyimbo, pia ni mjasiriamali. Vanessa amekuwa akifahamu tamaduni mbalimbali baada ya kuwa katika majiji mbalimbali duniani kama vile Arusha, New York, Paris na Nairobi. Alipata elimu ya sekondari katika shule ya kisasa iliyopo jijini Arusha. Baadaye akaenda kupata elimu ya juu katika chuo kikuu cha Kikatoliki cha Afrika Mashariki alipochukua shahada yake ya sheria. Baadaye Vanessa Mdee kwa haraka akaanza kujishughulisha na masuala ya ubunifu wa sanaa. Kama wanavyofanya wanamuziki wengi duniani kuachana fani walizosomea, Mdee ni miongoni mwao. Aliacha fani yake ya sheria. Ikumbuke kwamba huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yupo mwanamuziki aliyejulikana kwa majina ya Koffi Olomide, msomi wa chuo kikuu mwenye shahada mbili. Aliamua kuziweka kando na kufanya muziki. Mwanzoni mwa mwaka 2007 Mdee alipata fursa ya ukaguzi wa MTV VJ Search jijini Dar es Salaam. Baadaye alijiunga na Karol ya kule kuwa mwenye wa Coca-Cola Chart Express. Mwaka 2008 Vanessa Mdee aliwahi kufanya maonyesho yake huko Nigeria, Afrika Kusini, Kenya, Msumbiji, Angola, Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia umaarufu wake unajulikana nchi za Marekani na Brazil. Mwaka huo 2008 Vanessa Mdee alifanya kazi na shirika la Staying Alive juu ya mradi wa karibu na moyo wake. Vanessa alipaswa kutembelea uwanja wa Fiji Dar es Salaam akiambatana na balozi maalum wa Alive Foundation K. Roland. Aidha, Vanessa Mdee ni mtangazaji wa vipindi katika televisheni na redio mbalimbali. Anafahamika kama mwanamke wa kwanza kutoka nchini Tanzania kutangaza katika kituo maarufu cha runinga MTV VJ kuanzia mwaka 2007. Baadaye kutangaza katika shindano la Epiq Bongo Star Search na kipindi cha Dume katika chaneli ya ITV. Mwaka 2012 Vanessa Mdee alijiunga na kundi la B Hits na kushirikishwa na msanii Nguli Ai pamoja na msanii Ommy Dimpoz katika wimbo wake. Vanessa Mdee pia alijiunga Malaria No More Campaign, ilikuwa na lengo la kutokomeza malaria. Mwaka 2009 Vanessa Mdee alitangaza katika maonyesho ya Sauti za Busara International Music Festival ambapo yalifanyika visiwani Zanzibar. Aidha, mwaka 2011 alikuwa mtangazaji wa kituo cha redio nchini kilichojulikana kama Choice FM na kufanya interview na wasanii kibao wakiwemo K9, K Roland, Macmillan, Rick Ross, Ludacris, Migru, Rodona, Naziz, Static, Stella Mwang, Camp Mulla, Tay Green na wengineo. Vile vile Vanessa Mdee aliwahi kupata tunzo na kushiriki katika kazi za matangazo mbalimbali yakiwemo Muziki Awards, Airtel, Coke Studio, Crown Pants Music Tours mwaka 2014 na kufanya nyimbo kibao ikiwemo Siri, Hawajui na Closer. Baadhi ya nyimbo za msanii Vanessa Mdee ni Wet, Juu, Kisele, Madami na nyinginezo ambazo zinafanya vizuri zaidi katika nchi yetu ya Tanzania na nje. Wengi yawezekana wasio wanamfahamu Vanessa Mdee, lakini ni mwanadada ambaye amekuwa akifanya vizuri zaidi katika masuala yake mazima ya muziki, lakini na ujasiriamali wake wa kujiendeleza kimaendeleo. Hii ni taarifa fupi inayohusiana na msanii Vanessa Mdee ali maarufu kama Vee Money, ambaye ni msanii wa kuigwa, lakini pia ni msanii ambaye anatoa mfano mzuri kwa wanawake wasanii wa Tanzania na wengine wa nchi za nje. Ulikuwa nami Aunty Julie, endelea kufuatilia vipindi vinavyoendelea katika chaneli yako pendwa kabisa ya Simamia TV.